Hatimaye utawala wa miaka 16 wa kansela wa Ujerumani Angela Merkel umefikia hatamu baada ya tarehe 26 ya mwezi huu wa Septemba mwaka huu raia zaidi ya milioni 60 wa Ujerumani kupiga kura na kumchagua Olaf Scholz kurithi mikoba hiyo. Sio tu kwamba ni ushindi kwa Olaf Scholz na chama chake cha SPD, lakini pia ni kuenguliwa kwa hatamu za uongozi cha chama cha CDU. Je, uchaguzi huu wa Ujerumani una maana gani katika bara la Afrika na kwa upana zaidi una maana gani kwa siasa za dunia? Tunaungana hapa studioni katika Chekeche hii leo pamoja naye Saum Masimba, yeye ni mwandishi wa habari mwandamizi akiwa kule nchini Ujerumani, lakini tutakuwa naye pia Dr. Harrison Mwilima. Hawa wote tunaungana nao kwa njia ya mtandao kuweza kuyatazama haya kwa kina sana. Karibu katika Chekeche. Jina langu ni Moses Mohamed. Kwa kuanza, nianze moja kwa moja na wewe Dr. Harrison Mwilima. Ushindi wa Olaf Scholz una maana gani na kupoteza kwa chama cha CDU ambacho pengine kilitarajiwa kuendelea kushika hatamu za uongozi kule nchini Ujerumani, ina maana gani kwa siasa za nchi hiyo?
Kwa siasa za hapa Ujerumani inamaanisha kwamba wananchi wa Ujerumani walitaka mabadiliko, kwa sababu utakumbuka hiki chama cha CDU, huu muungano wa kihafidhina wa CDU na CSU ambao ni wa kansela Angela Merkel, umekuwa ukiongoza Ujerumani kwa miaka 16 tokea mwaka 2005. Kwa hiyo ni muda mrefu sana na serikali hiyo imekuwa madarakani. Kwa hiyo Wajerumani walitaka mabadiliko. Kuna mengi yalitokea hapo katikati, kwa sababu wakati walipochagua wao ambaye alikuwa anaitwa Armin Laschet, na kura zake za maoni zilikuwa, lakini baadaye akaanza kupoteza kura zake. Kuna makosa machache yalitokea wakati wa kampeni na kuna mambo mengi ambayo yalitokea wakati wa kampeni. Kulikuwa kuna mafuriko hapo Ujerumani, kuna swala zima la Taliban, kwamba Taliban walichukua nchi kule Afghanistan. Kwa hiyo kukawa kuna mambo ambayo yametokea hapo katikati yakafanya kidogo waanze kuangalia hawa wagombea wa ukansela kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo wakawa hawamwamini, kuna kama wakawa hawamwamini sana yule mgombea wa kihafidhina, wakaanza kuamini sana Olaf Scholz SPD, na ndio baadaye alikuja kutokea kwa ushindi, ingawa ulikuwa ni ushindi mwembamba.
Kama hivyo ndivyo, nigeukie kwako Saumu. Saumu, kwa nini chama cha CDU kiliamua kwenda naye Bwana Laschet wakati kura za awali zile za maoni zilionyesha kwamba Markus Söder alikuwa anamuongoza Bwana Laschet kwa umbali mrefu sana, yeye akipata asilimia 63 ya maoni ya watu kumuunga mkono apewe hatamu za uongozi, lakini pia agombee kiti cha ukansela kwa chama cha CDU pamoja na CSU, na matokeo yake chama hiki kikampa Armin Laschet hayo mamlaka. Dr. Mwilima, kama unaweza ukatusaidia hili wakati tunaendelea kumsubiria Saumu.
Sawa sawa. Kwa hiyo nadhani chama cha CDU kilimchagua Armin Laschet. Ulikuwa ni mchakato mrefu, ulikuwa ni mchakato mrefu sana, na kwa mfano watu wa SPD walikuwa na mgombea wao tokea mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja kabla tulikuwa tunajua kabisa mgombea wa SPD atakuwa nani, lakini kwa upande wa CDU na CSU walikuwa na mgogoro wa ndani ya chama mpaka kuja kuchagua yeye kama mgombea. Kulikuwa kuna mgombea mwingine kutoka Bavaria ambaye ni waziri wa kiongozi wa Bavaria, anaitwa Bwana Söder. Yeye naye alikuwa anataka kupewa nafasi hiyo ya kugombea nafasi ya ukansela. Kwa hiyo Wajerumani wakaanza kuona sasa kama hivi vyama viwili hivi vilivyoungana vimeanza kuwa na migogoro ya ndani ya chama mpaka kufikia kwamba wakamtoa mgombea wao baadaye. Hiyo ikafanya Wajerumani waanze kuingia wasiwasi. Kwa hiyo mwanzoni ilipochaguliwa kura zake zilikuwa juu, alikuwa anampita Olaf Scholz kwa zaidi ya nusu. Kura zake za maoni zilikuwa zinaonyesha kwamba Armin Laschet huyo wa CSU angepata zaidi ya asilimia 50, lakini na huyu Olaf Scholz ambaye ameshinda katika uchaguzi alikuwa anaonyesha na asilimia 15. Lakini baadaye kama nilivyosema awali, hayo makosa ya kisiasa yalipotokea hapo katikati wakati wa kampeni na haya mambo yaliyokuwa yanaendelea, kwa mfano mafuriko na huko Taliban, yakafanya kidogo watu waanze kutomuamini sana, kuna makosa aliyofanya. Wajerumani wengi wakaanza kuamini Armin Laschet, wakaanza sasa kumsikiliza zaidi Bwana Olaf Scholz. Kwa hiyo ni matatizo ambayo yalitokea ndani ya muungano huu wa Kihafidhina ndio yalifanya kidogo mpaka Armin Laschet sasa akapoteza nguvu zake na hivyo kushindwa katika uchaguzi huu.
Kwa tafsiri hiyo, manake Dr. Mwilima ni kwamba Olaf Scholz ameshinda kutokana na makosa yaliyotokana na vyama muungano huu wa kihafidhina wa vyama vya CDU na CSU kutokea ndani kwao wenyewe.
Nadhani hiyo ni swala mojawapo, ni tatizo mojawapo kwamba makosa aliweza kutumia vizuri makosa hayo ili kupata nguvu za kisiasa. Na pia Bwana Olaf Scholz yeye ni mwanasiasa ambaye alikuwa ni wa Hamburg, na baada ya hapo akaja kuwa naibu kansela. Unajua serikali ya sasa hivi ya kansela Angela Merkel ya muungano ambayo unaleta huu muungano wa CDU, CSU pamoja na SPD. Kwa hiyo Bwana Olaf Scholz yeye ni waziri wa fedha na pia ni naibu kansela. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuona yupo ndani ya serikali, lakini walikuwa hawamjui vizuri. Alafu pia wakati wa kipindi cha corona wizara yake ya fedha ilifanya vizuri sana. Unajua kuna fedha nyingi ambazo ilibidi watu wapewe kutokana na lockdown ambazo zilifanyika hapo Ujerumani. Kwa hiyo wizara yake ya fedha ilifanya juu chini, watu wakapewa fedha hapo Ujerumani wakati wa kipindi cha corona. Sasa hiyo yote ilikuwa ifahamike vizuri, lakini sasa baada ya Bwana Armin Laschet wa kihafidhina alipoanza kufanya makosa, wakaanza sasa kumwangalia tena Olaf Scholz, na ndio hapo sasa tukaanza kuona kura za maoni na kumzidi Armin Laschet.
Asante sana Dr. Mwilima. Sasa tukija kwako Saumu, kwa mtazamo wa haraka, Dr. Mwilima ametoka kuzungumzia masuala ya fedha. Ujerumani, uwekezaji wake katika bara la Afrika umekuwa mkubwa kwa kiasi fulani, ingawa inatajwa kwamba ni 2% tu ya uwekezaji wote duniani ambao inaofanya Ujerumani ndio ambao umewekezwa Afrika. Unafikiri kwa kubadilika kwa utawala huu wa kansela na kwa sababu pia unajumuisha mabadiliko ya hivi vyama, je, unafikiri kwamba Ujerumani itaendelea kuitazama Afrika kama sehemu muhimu zaidi ya kuendelea kufanya uwekezaji wake wa kiuchumi?
Kwanza ukiwasikiliza wachambuzi wengi wanaofuatilia siasa ya Ujerumani kuelekea Afrika, utawasikia na kauli moja wanayoizungumzia kwamba si kweli kwamba Waafrika wategemee kupata msaada au Wajerumani kujiingiza zaidi katika bara la Afrika, japokuwa katika kipindi cha kansela Angela Merkel uwekezaji ulionekana katika bara la Afrika, Wajerumani walijitokeza zaidi katika bara la Afrika, lakini wakati huo huo ulikuwa unawasikia wawekezaji wakiwa bado na mashaka na bara la Afrika kutokana na sababu mbalimbali ambazo zinatajwa, mojawapo ikiwepo kukosekana hali ya utulivu thabiti katika bara la Afrika. Katika nchi nyingi, kwa mfano ukitazama Kongo, ukitazama nchi kwa mfano Ethiopia, ukitazama migogoro ambayo imekuwa ikiendelea katika bara la Afrika katika kipindi cha hivi karibuni, pia ni sababu ambazo wawekezaji wengi wa Kijerumani wanahisi kwamba bara la Afrika inawezekana kuna matumaini, lakini yale matumaini ya kuwekeza hayajajitokezi kikamilifu kutokana na hayo niliyoyataja. Lakini si hilo tu, hata hali za kisiasa katika nchi nyingi za bara la Afrika hazitoi hayo matumaini kwa wawekezaji, sio tu wa Kijerumani, lakini nchi mbalimbali za bara la Ulaya, Marekani, bado kuna haya mashaka ya kutokuwepo kuamini kama kweli kuna utulivu wa kumfanya mwekezaji kuingia katika bara la Afrika. Lakini katika serikali inayokuja ya Ujerumani huwezi kusema moja kwa moja kwamba wawekezaji wataongezeka barani Afrika au watapungua au kutakuwa na uwekezaji mwingi zaidi kuliko ilivyokuwa katika serikali ya Kansela Merkel. Huwezi kujua, lakini ukiwasikiliza kwa makini walioko katika mirengo utawasikia kwamba Ujerumani inapaswa kuelekeza macho yake zaidi sio tu katika uwekezaji, katika mambo mbalimbali, katika Bara la Ulaya, hasa nchi za Ulaya na kwa mfano Mashariki ya Kati, ambayo toka hapo nchi nyingi zimekuwa zikielekeza macho yao katika nchi za Mashariki ya Kati.
Ukitazama wakati wa kikao cha Compact with Africa ambacho kilifanyika tarehe 19 na tarehe 20 ya mwezi Novemba mwaka 2019, Angela Merkel wakati huo akiendelea kuwa kansela wa Ujerumani, moja kati ya ahadi zake kupitia mpango huu ni kuhakikisha kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 Afrika na Ujerumani zinaendelea kushikamana na kuzalisha takriban kazi 25,000 kwa Afrika, lakini wakati huo huo zikiongeza mtaji wake wa uwekezaji Afrika. Ingawa inaonekana kwamba kufikia mwezi Juni mwaka 2019 uwekezaji wao ulikuwa ni euro 749, lakini ukaja ukashuka mwaka 2020 ukionekana kwamba ni euro 605. Hii inaashiria kwamba ni kweli kwamba ni kama Ujerumani inajiondoa katika uwekezaji wake Afrika, ama tu ni kama ulivyoeleza kwamba ni ule wasiwasi wa wawekezaji wa Kijerumani katika Afrika kutokana na hali inayoonekana kama kutokuwa na uimara wa siasa za Afrika.
Wasiwasi kama nilivyosema upo kwa wawekezaji wengi, lakini vile vile Ujerumani, kumbuka, ni nchi ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kuzishawishi hata nchi nyingine za Ulaya kwamba zijitolee kuwekeza zaidi barani Afrika kwa malengo. Kuna malengo kadhaa ambayo yanaangaliwa hapa. Kuna swala zima la kujaribu kuwashawishi hasa vijana wa Kiafrika wabakie katika nchi za Afrika, watafute kujenga nchi zao na uchumi wa nchi zao ili kuepuka kuvuka bahari na kuingia barani Ulaya. Hili ni lengo ambalo nchi nyingi za Ulaya zinakubaliana kwamba hawana budi kuwekeza barani Afrika ili kuwapa matumaini vijana wa Kiafrika walione bara lao kwamba lina matumaini na wanaweza kuishi katika bara la Afrika bila ya kutafuta kuingia barani Ulaya. Ukizungumzia kwamba uwekezaji wa nchi ya Ujerumani kuelekea barani Afrika utaongezeka au unaonekana au hauongezeki, nadhani hiki ni kitu ambacho tukipe muda kutazama kwanza, itakapofikiwa makubaliano tukaona mwelekeo serikali hasa inaelekea upande gani, basi pengine mtu anaweza akawa na jibu uwekezaji nao utakuwa vipi kuelekea bara la Afrika. Kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu kwa sababu sera zinazoendelea itakuwa ni sera zile zile ambazo ziko hivi sasa, zile zimeanzishwa na kansela Angela Merkel na chama chake cha CDU katika muungano wa vyama vikubwa CDU, CSU na SPD.
Asante sana Saum. Tukirejea kwako sasa Dr. Harrison Mwilima. Matokeo ya uchaguzi yanaonyesha kwamba chama cha SPD kimepata jumla ya viti 206, CDU pamoja na SSU muunganiko wake wa kihafidhina umekuwa na jumla ya viti 196, wakati chama cha Greens kikipata kura ama viti 118, FDP 92, AfD 83, chama cha kushoto iki left kikiwa na 39, lakini SSW kikipata moja. Ujenzi ule ama uundwaji wa serikali unafikiri unaweza ukaundwaje kutokana na hizi asilimia za viti ambavyo vyama hivi vimepata?
Kuna aina tatu za serikali zinazoweza kuundwa kutokana na matokeo hayo. Kwanza kabisa tukumbuke bunge la Ujerumani la sasa hivi itakuwa na wabunge takriban 705. Kwa hiyo nafikiri serikali ya mseto itahitaji kuwa na wabunge zaidi ya 368. Kwa hiyo kutokana na mahesabu hayo uliyosema ni kwamba muungano ambao unapatikana, kuna huo muungano wanauita barabarani kutokana na rangi za vyama hivyo. Hicho chama cha SPD chenye rangi nyekundu, hicho chama cha kijani ni rangi ya kijani, alafu kuna iko chama kinaitwa FDP ambacho rangi yake ni ya njano. Sasa Muungano huo unaweza ukawa na majadiliano makubwa ili kupata muungano huo, kwa sababu hawa SPD na hiki chama cha kijani wanakubaliana katika sera nyingi, lakini hawa FDP, hiki chama cha kiliberali kinachowapendelea wafanyabiashara, hawakubaliani baadhi ya vitu na chama cha kijani. Kwa hiyo sasa hapo majadiliano hayo sasa itachukua muda mrefu. Hiyo ni moja, lakini muungano wa aina ya pili ndio tunasema SPD imeshinda, lakini pia hivi vyama vidogo, chama cha kijani na FDP ikishindwa kuelewana na SPD cha Olaf Scholz, na maana hapo wahafidhina nao wanaweza wakaunda serikali. Kwa maana hiyo muungano huo utaleta chama cha huu muungano wa kihafidhina wa CDU CSU pamoja na hivi vyama viwili FDP na kijani.
Asante sana Dr. Mwilima. Nigeukie kwako tena Saum Masimba. Nikitazama hapa takwimu za upigaji wa kura, inaonekana kwamba watu wenye umri wa miaka 70 kuendelea mbele wenyewe wamepiga kura kwa asilimia 21.3, ambao sasa ndio wanaongoza makundi yote ya wapiga kura. Lakini pia wale watu ambao wamepiga kura kwa mara ya kwanza, nazungumzia watu wenye umri wa miaka 18 mpaka 20, makadirio yao hivyo, wenyewe wamepiga kura kwa asilimia 3.4, na makundi mengine yako hapa katikati. Saum, unafikiri kwa nini hali hii inajitokeza, ama ni Ujerumani ya aina gani ambayo watu ambao wana umri mkubwa zaidi wameshiriki kupiga kura zaidi pengine kuliko makundi mengine ya vijana ambayo tunafikiri kwamba wangeshiriki wao kwa sababu ya kutengeneza mustakabali wa utawala wa miaka mingi kwa ajili yao?
Ujerumani ni nchi ambayo watu wenye umri mkubwa ni watu ambao wako, tuseme ni watu ambao wana upeo na ni watu ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanaoshughulika zaidi na masuala ya siasa. Vijana wa Ujerumani wako kwenye siasa, wanajishughulisha na siasa, lakini huwezi kulinganisha na watu wazima, kwa maana ya kwamba kuanzia miaka 45 mpaka kwenda miaka ya kustaafu 65 na zaidi. Na si mara hii tu, ni swala ambalo limezoeleka hapa Ujerumani kwamba wapiga kura wengi siku zote wanakuwa ni watu wazima. Kwa sababu gani? Hilo ni swala ambalo mtu huwezi kulijibu moja kwa moja, lakini mimi kwa mtazamo wangu naweza kusema kwamba kuna masuala mengi, kwa mfano kama katika uchaguzi wa safari hii ambayo yamewavuta zaidi wapiga kura watu wazima, na si mara hii tu, chaguzi takriban zote ni masuala ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa upande wa watu wazima. Kwa mfano swala la pensheni. Swala la pensheni ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa kwa kiasi kikubwa sana, ni kwa namna gani wazee wanavyoishi katika maisha ambayo hayaridhishi. Kipato wanachokipata watu baada ya kustaafu ni kipato ambacho siku zote kinajadiliwa kwamba kinabidi kishughulikiwe, inabidi sera ibadilike kuelekea swala zima la pensheni. Kwa hiyo sishangai kuona kwamba watu wazima wanajitoatoa zaidi katika siasa kuliko ilivyo kwa vijana. Vijana safari hii kwa mfano, kuna mambo ambayo na wao yamewafanya wakajitoa katika kiwango ambacho wamejitoa, swala la mazingira. Na ukifuatilia tafiti utagundua kwamba vijana wengi wameegemea katika chama cha kijani, the Greens, kwa sababu wanaamini wakati umefika wa siasa kubadilika kuelekea swala zima la kuchangia kwenye kubadilisha kutetea mazingira. Na ndio sababu chama hiki cha kijani, wapiga kura wengi waliojitokeza kwa upande wao ni vijana. Lakini chama cha SPD utakuta na CDU wengi waliojitokeza utakuta kwamba ni wazee ambao wengi wanaangalia pengine yatafanyika mabadiliko katika swala hilo la kushughulikia pensheni, kwa sababu ukitazama sera za SPD kwa mfano ni sera ambazo zimekuwa zikizungumzia zaidi katika kuwashughulikia pia wale ambao wanapata kipato kipato ambacho ni kidogo kwa jicho la maisha ya hapa Ulaya. Na sio wazee tu, hata watu ambao wanaishi kwa mfano wakiwa ni mzazi mmoja single, nitasema single mothers au single parents. Hawa hili ni kundi ambalo pia limetazama sana kujiegemea upande wa SPD kwa sababu ya kuamini kwamba sera zao zitawapendelea watakapoingia madarakani. Naweza kusema hivi.
Asante sana. Asante sana Saum Masimba. Tunaendelea na Chekeche na leo hii tunautazamia uchaguzi wa Ujerumani baada ya miaka 16 Angela Merkel anateremka ama anaondoka katika kiti cha ukansela. Niko naye Saum Masimba, yeye ni mwandishi mwandamizi akiwa kule nchini Ujerumani, pamoja naye Dr. Harrison Mwilima. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mjadala wetu. Asante kwa kuendelea kusalia nasi katika Chekeche hii leo, tukiendelea kuangazia mabadiliko ya utawala kule nchini Ujerumani, ambapo Kansela Angela Merkel anaachia hatamu za uongozi baada ya kipindi cha miaka 16. Niko nao hapa Saum Masimba kutoka nchini Ujerumani, yeye ni mwandishi mwandamizi, pamoja naye Dr. Harrison Mwilima, wote hawa kutoka kule kule nchini Ujerumani. Dr. Harrison, tutafunga na wewe, lakini kwanza kabisa niende kwa Saum kidogo. Saum, unafikiri nchi za Afrika zinajifunza nini kutokana na hiki ambacho kimetokea Ujerumani katika uchaguzi huu?
Kikubwa nchi za Afrika, Ujerumani niseme ni swala la demokrasia kuanzia mbali sana, kuanzia swala zima la uhuru wa kujieleza, uhuru wa kumpigia kura yule unayemtaka, uhuru wa kusimamia kile unachokiamini. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Kwa sababu unapotazama Ujerumani utakuta tangu wakati wa kampeni kila chama kimesimama kujieleza nini kinawataka wapiga kura waelewe. Sasa hii ni fursa ambayo kwa nchi nyingi za Kiafrika haipo. Vyama vingi utakuta vinajikuta hasa vile vilivyoko katika upande wa upinzani vinajikuta haviwezi kujieleza kinagaubaga mbele ya wapiga kura wake au wafuasi wake kwamba wanasimamia kitu hiki. Lakini kwa hapa Ujerumani utakuta hata kile chama ambacho kinanyooshewa kidole siku zote kwamba hiki ni chama ambacho hakifai kuwepo kwenye ulimwengu wa sasa hivi, ulimwengu wa maingiliano, chama cha siasa kali cha AfD kimekuwa na nafasi ya kujitanua, kueleza wanachotaka, kwenda wanapotaka, kukaa na wapiga kura wao na kuwaeleza chochote kile wanachokiona ni sawa. Hata katika swala la kwa mfano la kupambana na COVID-19, hiki ni chama ambacho safari hii kimetumia sana swala hili kujipatia wapiga kura, kwa sababu nchi za Ulaya, nchi ya Ujerumani ikiwemo mojawapo, wamepigania sana kueleza umuhimu wa chanjo, lakini chama cha AfD kilikuwa ni kinyume kabisa na mitazamo iliyokuwa ikielezwa na wengine. Wao walikuwa zaidi, naweza kusema kwenye mabano, wakisimamia zaidi kile ambacho wengi walitaka kukisikia kwamba chanjo hazifai, hatuwezi kulazimishwa kupata chanjo ambazo hatuzijui mwisho wake unakuwa vipi. Kwa hiyo, kwa sababu kuna sehemu ya watu ambao wanataka kuyasikia maneno yale, kwa hiyo kura za wale wamejizolea upande wa mashariki. Katika chaguzi uliopita, hiki ni chama kilitumia swala zima la wakimbizi kuingia Ujerumani na kikajipatia umaarufu mkubwa sana kwa sababu ya swala la kupinga wageni kuingia Ujerumani. Safari hii kimebadilisha karata na kutumia swala la korona, lakini kilikuwa na uhuru wa kujieleza mbele ya wapiga kura wake kwamba hiki ndio tunachokitaka kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo nahisi kwamba uhuru unaopelekea hatimaye nchi kuonekana imekomaa kidemokrasia au kuingia katika demokrasia iliyokomaa, kwanza ni lazima ijifunze kukubali kile ambacho mwananchi anataka kukisikia, vyama vya kisiasa kuwa na uhuru wa kusimamia kile ambacho wanakiamini katika sera zao bila ya kuwa na uoga, bila ya kuwa na wasiwasi kwamba tukijieleza namna hii tunaweza tukaja tukapata matatizo. Hicho ni kitu kikubwa sana cha kujifunza, lakini hata katika mazungumzo ya kutafuta kuunda serikali, nadhani Ujerumani inatoa ule mfano wa kuwepo maelewano, kwamba siasa ni maelewano kwanza, siasa sio uadui. Na ndio maana unakuta chama cha Kijani na chama cha FDP hakina sera ambazo zinaweza kupatana kwa namna yoyote ile, lakini wanakubali kwamba ni wao wawili watakaotoa mwelekeo wa serikali itakayokuja Ujerumani. Kwa hiyo hawana budi kukaa chini pamoja kuzungumza na kufikia makubaliano ambayo hatimaye yataamua ni wapi wataipeleka nchi ya Ujerumani. Kwa hiyo nadhani nchi za Kiafrika zina safari ndefu ya kuitembea, lakini natumai ikiwa mawazo ya Waafrika na hasa vijana, kwa sababu Afrika vijana ndio wapiga kura kuliko hapa nchi nyingi za Ulaya. Kwa hiyo vijana, nadhani ni wakati wa kutazama wengine wanafanya nini katika hizi nchi zilizoendelea, kujifunza na hatimaye kuleta mabadiliko ya kidemokrasia katika nchi za Afrika.
Nashukuru sana Saum. Na tukimalizia kwa muktasari kifupi tu, Dr. Harrison, unafikiri Afrika sasa wafanye nini ili ule uwekezaji wa Ujerumani uendelee kukua pengine na kuimarika zaidi? Kwa ufupi tuweze kumaliza kipindi.
Nadhani nchi za Afrika sana sana hapo ni kuimarisha demokrasia na kukuza taasisi zao, kwa sababu saa nyingine hizi taasisi, kwa mfano tuna taasisi mbalimbali za kukuza biashara, za kukuza mahusiano. Hizo ni taasisi ambazo inabidi zikuzwe na ziimarishwe ili ziweze ku attract, tunaweza kusema kuwafanya wafanyabiashara wa Ujerumani waweze kuja na kuwekeza katika nchi nyingi za Afrika. Sana sana pia demokrasia, usalama. Usalama ni muhimu sana, kama alivyosema Saumu Masimba mwanzo kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo mpaka leo hii unakuta bado kuna migogoro ya ndani kwa ndani. Vitu kama hivyo si vizuri sana na huwa vinatisha sana uwekezaji, na pia kuwa na sera ambazo zinaeleweka, sio kwamba leo hii kuna sera hii mara imebadilika, na vitu kama hivyo saa nyingine vinafanya wawekezaji washindwe kuwekeza. Kwa hiyo nadhani hivi ndio vitu vikubwa muhimu ambavyo nadhani nchi za Afrika zinaweza zikafanya ili labda kukuza mahusiano na uwekezaji kutoka Ujerumani.
Dr. Harrison Mwilima kwa kushiriki mjadala wetu wa Chekeche hii leo, lakini pia nashukuru tena kwako Saum Masimba kwa kushirikiana nasi katika Chekeche hii leo. Jina langu ni Moses Mohamed na leo hii tulikuwa tukiangazia uchaguzi wa Ujerumani ambapo Kansela Angela Merkel amemaliza sasa miaka yake 16 ya utawala nchini humo na sasa anampisha Olaf Scholz ambaye kufikia mwezi wa 12 amesema kwamba tayari atakuwa ameshaunda serikali. Tukutane tena katika Chekeche weekend ijayo. Jina langu ni Moses Mohamed.